Na chenye hapo nataka uelewe kingine, namba ya kijani ipo katikati ya mkulima na mdau mwingine wote wa tumbaku. Mimi naibua vile vitu ambavyo mkulima unafanya sio matakwa ya mkataba. Mfano kama ngulai, mimi siwezi nikaona ngulai nikaipu nika, yani nisi disclose jinsi, yani nisionyeshe jinsi ambavyo ngulai inafanyika, wala siwezi nikaona kitendo chochote kile kinafanyika nisikionyeshe, kwa sababu nchi zingine za wenzetu wako mbele, yani walishatoka kwenye ngulai, yani sasa hivi wako kwenye kuzalisha tumbaku bora. Yani anazalisha tumbaku bora afa anamsubiria mnunuzi afanyeje? Lazima atanunua vizuri. Sasa sisi tunafunga ngulai ili mnunuzi anunue vizuri, tuwezi tukafika. Kwa mimi nipo katikati ya mkulima na mdau mwingine wa juu ya mkulima wa tumbaku, nipo hapa katikati. Pia akitoa taarifa mdau mwingine kama serikali, mnunuzi, kampuni, nitakuja kudadafulia wewe uweze kuelewa, si ndio? Akitoa mkataba hivi nitakudadafulia uweze kuelewa, ili ulimu ukiwa na akili timamu kwamba sitaleta shida huko mbele. Hapo ulimo umejifunga na mkataba, sio mkulima, sio unanielewa? Lakini mkulima huyu, mdau mkubwa wa tumbaku huyu, niko namuonyesha mkulima anafanya nini kizuri ambacho sasa anastahiki hali yake. Kwa mfano kama mwaka huu tumejaribu kutetea soko, wewe mkulima unakuja unanitukana inbox. Asante, asante, hizo sio shida zangu. Haya, mwaka huu tumejitahidi kufunga vizuri, hilo mkulima na kupongeza, lakini bado changamoto ipo kwenye tumekutana na anguko la soko. Sio swala kumlalamikia mtu, anguko la soko lipo kidunia. Mimi nimejaribu kuchati na wakulima wa Pakistan kwa sababu wao wenyewe wananikuta inbox, mkulima wa Brazil, mkulima wa Zimbabwe, mkulima wa Malawi, wote kule wanalia, isipokuwa kuna changamoto watu huwa wanashindwa kuelewa. Mtu mwingine anakuambia, oh, mbona Zimbabwe wananunuliwa dola 5, dola 4.8. Kulingana na hali ya uchumi, hiyo ni hela sawa na huku. Wewe sawa, sisi tunanunua dola 2.9 LTNF grade 1, kule wananunuliwa dola 4.8 hadi point 9. Hivi ushawahi kujiuliza shilingi moja ya huku Zambia ni shilingi ngapi? Au tuseme 100 ya huku, nitakuwekea hapo hapo 100 ya shilingi 100 ya huku, au tuseme dola 1 ya huku Zambia ni kiasi gani? Yaani uchumi unaendana. Kwa mfano kama wao mwaka jana wameuza hata dola 5.2, lakini mwaka huu dola 4 wameuza. Uchumi na yaani uchumi unaendana kidogo kwa Tanzania, wao wako juu kidogo, tunaelewa. Kwa hiyo na wao wamekutana na anguko la soko kama sisi. Ni sawa usikie mafuta labda yanauzwa tuseme dola 2, tuseme 6,000 au 5,000, lakini Marekani imefika muda yakauzwa dola 8. Sasa unataka kuniambia kwamba maisha ya huku na huku na kule ni tofauti? Maisha ni yale, isipokuwa thamani ya hela ndio tofauti. Mtu akiwa na dola 100 za Marekani akija huku ni hela nyingi sana, tena unaweza ukanunua kiwanja. Lakini kule dola 100 ya kule ukiwa kule yaani ndugu yangu, hata ukienda kule unaweza usishibe, hela ndogo kule. Kwa unapokuwa unalinganisha vitu, angalia, linganisha katika thamani ya uchumi na linganisha katika thamani ya maisha unayoishi na maisha ambayo unauzia we product. Mfano, ukienda Burundi, kitenge kule, vitenge vina bei ndogo ukilinganisha na ile ya Tanzania. Lakini Tanzania huku bei tunaijua ikoje. Haya, 10,000 ya hapa ukienda kule Burundi, Bujumbura pale ni 30,000 tena na zaidi. Ndio maana kuna mfano kilo moja ya nyama huku ni 10,000, kule ni 30,000 hadi 32,000.
Haya, ukienda Rwanda bei tena ni tofauti. Rwanda sasa hivi anatuzidi uchumi, unaelewa? Kenya jirani hapa anatuzidi uchumi. Kwa unapokuwa unauza product yoyote, angalia thamani ya uchumi wa nchi yako na nchi unayoiuzia, ndio utagundua umepigwa au umepiga. Sana sana kwa nchi za utatu tunapigwa kwenye product. Zalisha kitu atakupa dola 2, yeye akienda kula anauza dola 6. Zalisha kitu atakupa dola 3, yeye akienda kula anauza dola 12. Sasa swala linakuja, unataka uniambie wewe unataka utoke hapa uache na hii dola 2 anayokupa hapa ukauze huko nchini kwao dola 12? Wewe mpakani utapita hivi, una vibali, kata vibali, kata leseni, lakini kuna kiasi cha kupeleka nje ya nchi, kuna tani za kupeleka. Sio unapeleka kilo 700 ulizopata unapeleka kule, no. Yaani kila kitu kina sheria. Fanya biashara utaelewa haya mambo. Lakini kwenye uwekezaji, mimi huwa napenda kushauri uwekeza kidogo kwa maslahi ya kuvuna kikubwa. Una milioni 5, lima eka 10, lima eka 8, eka 9, utapata faida kubwa, sababu eka 8, eka 9 kwa bei ya sasa hivi unaweza ukauza dola 10,000. Ingekuwa dola mwaka jana unauza dola 20,000 hadi dola 18,000. Hapo hujapata faida. Hata dola 10,000 hiyo ni milioni 27 kwa sasa hivi. Dola 18,000 hadi 20,000 hizo ni milioni 50 hadi 60. Ukikata ndio tuseme umepata milioni 50, wakata milioni 10 ya kuendesha shamba na wakulima na wafanyakazi wote umewalipa, si milioni, tumebaki na milioni 40. Tuseme basi umebaki na milioni 35. Tutashindwa kufanya kitu? Ah, sisi tutashindwa kuinunua. Yaani ni swala ambalo tuwekane wazi tu, tusiwe tunaangushia sehemu moja. Mtu mwingine umelima eka 1, lazima utafunga ngulai, rafiki yangu. Yaani eka 1 iwe na gredi 12, eka 1 hiyo hiyo uje utoe mitumba nane, hujafunga ngulai wewe, hmm? Kwa tulime kwa wingi wa wastani tukikusudia ubora.